Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum, bila shaka haujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf. Bana, moja ya taarifa ambayo inaenea sana kwenye mitandao ya kijamii ni taarifa ambayo inamhusu Bwana Mohamed Mubaraka kutokea jijini Tanga, ambaye amekuwa akionekana kwenye video clip akiomba mchango na sadaka kwa ajili ya ukamilishaji wa ujenzi wa kanisa jijini Tanga, jambo ambalo limezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Wapo waliohoji kama inajuzu. Sasa leo Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kupitia mwandishi maalum wa Mufti Harith Nkussa ametoa taarifa na kukanusha kwamba anayepigia debe ujenzi wa kanisa Tanga sio kiongozi wa BAKWATA. Bwana Mohamed Mubarak Omar, mkazi wa barabara ya 5, sio kiongozi wa BAKWATA wa ngazi yoyote na sio kiongozi wa taasisi yoyote ya Kiislamu. Taarifa fupi ya katibu wa BAKWATA mkoa wa Tanga Alhaji Mohamed Riyami inasema hakuna taasisi itoayo mjumuiko wa madrasa na misikiti ya Tanga iliyotajwa na Bwana Mohamed. Katibu anasema nimekwenda nyumbani kwake na kubaini ni mtu simjui kwa sababu sio kiongozi wa BAKWATA wala taasisi yoyote ya Kiislamu mkoani Tanga. Zaidi ya haya, nimebaini kuwa anaweza akawa na kasoro fulani, hayuko sawa, imesema taarifa hiyo, na kuongeza kuwa nimemuuliza kuhusu video inayoonekana, hata yeye amesema hakuyasema yaliyo kwenye video. Kwa ujumla, yale siyo maneno ya BAKWATA wala taasisi yoyote ya Kiislamu. Kwa mujibu wa Sheikh wa mkoa wa Tanga, baraza la masheikh la mkoa huo litakaa na kutoa kauli ya BAKWATA mkoa wa Tanga. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na Dr. Harith Nkussa, mwandishi maalum wa Mufti, Jumatano tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 saa 2 na dakika 56 usiku Kariakoo jijini Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Sheikh Muhammad Mbarak Omar Shahbal wa Tanga, kutoka katika jumuiya ya mjumuiko wa misikiti na madarisi za katika jiji la Tanga linaloitwa All Muslims Community Tanga chini ya BAKWATA. Niko mbele ya kanisa letu hili la Seventh Day Adventist Church, kanisa ambalo tumelitolea jasho na nguvu sana mpaka kusimama kuwa katika hali kama hii. Kanisa letu hili unaliona leo ni zuri, linapendeza, lakini ujue kwamba halikuwa hivi. Lilikuwa ni nyumba ya kibanda kidogo sana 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 sana, lakini kutokana na michango yenu na sadaka zenu mlizotoa, leo tuna fahari ya jumba kama hili. Lakini pia kanisa hili halijakamilika, na tunaazimia kwamba wiki ya kwanza au ya pili ya mwezi wa April kanisa hili tunataka kulitoa ni wakfu kwa Mwenyezi Mungu. Kanisa hili tunalikabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu kuwa ni wakfu, kama vile ilivyo misikiti. Kila kitu kinachofanywa kwa ajili ya Mungu baada ya kukamilika ni lazima kikabidhiwe kwa Mungu. Kwa hivyo na hili nalo pia, wiki ya kwanza au ya pili ya April ni azimio letu sisi wanajumuiya wa Waislamu na Wakristo wa Tanga kulikabidhi hili kanisa kwa Mwenyezi Mungu. Kanisa ungawa unaliona limekaa vizuri, lakini bado kuna vitu kidogo kidogo vimepungua. Tunahitaji michango yenu, sadaka zenu, michango yenu kuweza kulikamilisha kwa ukubwa, kwa udogo, kwa wingi, kwa kichache. Kazi za Mungu zinapelekwa kwa sadaka za watu waumini. Kwa hivyo nakuomba, hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu kama nyumba nyingine zilizotajwa ndani ya Qur'an. Kwa hivyo naomba kuchukua nafasi hii ya leo na kuomba tuchangie kulimaliza kanisa letu, na kuomba tuchangie kulimaliza kanisa letu, na kuomba kwa jina la Mwenyezi Mungu, na kuomba ujitolee kwa njia moja au nyingine, utume sadaka yako na mchango wako na bahasha yako na kila kitu chako kwa kanisa hili, ili tuweze kukamilisha kazi yoyote iliyobaki. Nimeambiwa na uongozi wa kanisa hili tunahitaji kama pengine milioni 40, 50, 60 kwa ajili tukamilishe.
Mimi ni Hassan Yusuf.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.